Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Washambuliaji wa pembeni wawili tofauti. Anaweza akaanza labda na Max na Aziz Ki wanatokea pembeni. Kwa maana gani? Atawaacha mafubeki wawili wapande, Kouassi Attohoula Yao na Lomalisa wawe kama mawinga, kisha Aziz Ki na Max wataingia katikati kuungana na Aucho na Pacome, watatengeneza idadi ya viungo wanne. Ni ngumu sana kuweza kuidominate midfield yenye watu wanne kama wale pale, kwa sababu technically ni wazuri. Afu mshambuliaji pia atakuwa kwenye box kama ni Kunkuni, na maana crosses zitakazopigwa na kina Kouassi Attohoula Yao zitamkuta kwenye box. Wale madefender wa Azam wakifanikiwa kuokoa labda kwa kichwa, ile mipira ya pili inayodondoka nje ya box, second balls, utakutana na mtu kama Aziz Ki na Pacome ambao technically ni wazuri, wanaweza kupiga masafa marefu magoli yakaingia. Lakini anaweza akaacha hiyo system akaenda na mawinga wenyewe. Max ukiachana kwamba anaweza kucheza kama namba 10, pia anaweza kucheza kama winga typical kabisa, akamweka pia na Skudu Makudubela Molase akawa anatokea pembeni. Kwa maana gani? Nitakuwa na kuhitaji wewe Kunkuni, unatoka kwenye box unashuka chini, unaungana na Aucho na Pacome na Zawadi Mauya, mnatengeneza diamond pembe nne katikati ya uwanja. Kunkuni ukishuka, lazima center back wa Azam atatoka kwenye mstari wake, atakufata uliposhuka huko huko, ina maana ataacha mwanya. Sasa ule mwanya ambao ameuacha, nitakutaka Skudu, nitakutaka Max uingie ndani. Kishaingia ndani kule, Pacome atapiga pasi mpenyezo, Aucho atapiga pasi mpenyezo, utakutana nazo kwenye box ya kina Skudu atafunga. Cross zinazotoka pembeni kwa kina Kouassi Attohoula Yao na Lomalisa zitapigwa kwenye box, zitawakuta hao wawili. Mabeki wakiokoa wanakutana na namba 10 wawili ambao wako nje ya box, wanaunganisha yale mashambulizi. Kwa hiyo ni yeye tu Gamondi, yani ana kila aina ya machaguo jinsi ambavyo anajisikia. Lakini all in all kikosi cha Yanga ni kizuri.
Okay, sawa. Hatimu Abdul Hans wakati anazungumza alizungumza hapo kwamba ni kweli Azam FC hatujaiona katika michezo ya kirafiki, kambi ambayo wameweka kule Tunisia, michezo miwili aliyocheza ya kirafiki, lakini umemfuatilia Yusuf Dabo, ni kocha ambaye anaamini mifumo ya namna gani? Yaani ni kocha ambaye timu yake anapenda icheze vipi kwa kumfuatilia kwako, natumai umemfuatilia.
Nimemfuatilia, lakini sifikiri kama kutakuwa pengine kuna mwafaka wa kujua sana ni nini ambacho anakitaka, kwa sababu kwa sehemu kubwa pre-season hatujamuona.
Ndio.
Na pia hatujapata kuona kikamilifu ufanisi na namna ambavyo amekuwa akifanya kazi kwa kipindi cha nyuma, sababu nafikiri kuna wakati ambapo anatoka huko alikotoka pia alikuwa kama ni mshauri pia wa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Senegal.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama vile sasa hivi ndo tunakwenda kumuona, lakini kitu ambacho mimi nina uhakika nacho kutoka kwa Azam, ukiachilia mbali hii ya Dabo, ni kwamba Azam wanapokuwa wanacheza michezo yao na Yanga, kuna tabia za wachezaji kuwa na hali ya kutaka kuanza mchezo kwa kasi siku zote. Yaani hicho kimekuwa ni kitu ambacho hakibadiliki kwa upande wa Azam. Naweza nikakurudisha kuanzia msimu juzi, kipindi ambapo mwalimu bado alikuwa ni mwalimu, kama unaikumbuka ile mechi pale Chamazi ambapo Azam walifunga goli 2-1. Kama unakumbuka vizuri namna ambavyo walianza ile mechi, Bruce Kangwa anapiga cross, Rogers Cole anafunga bao mapema kabisa. Achana na mechi hiyo ambayo walipoteza vile vile. Unakuja kwenye mchezo wa goli 2-2, ni Azam ndio ambao walianza kupata bao, ilikuwa ni Sopu, ilipigwa cross kutokea upande wa kushoto, Sopu akaja kaanza kufunga bao kwa upande wa Azam. Njoo kwenye mchezo ambao ulichezwa mwaka jana mwezi wa 12, mchezo ambao Azam walipoteza sasa huu 3-2. Daniel Amoah ndo alianza kufungua ukurasa wa mabao siku zile, ilipigwa free kick kutokea upande wa kulia, Amoah ndo akaanza kufunga goli kwa upande wa Azam. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimekuwa na desturi ya kuwa hivyo, kwa maana kwamba kipindi hicho walikuwa chini ya mwalimu walipoteza 2-1, kipindi ambacho wanatoka sare ya goli 2-2 walikuwa na kocha msaidizi Lavanya alikuwa jukwaani pale kwa Mkapa. Mechi ya 3-2 pia walikuwa chini ya Daniel Cadena ambaye baadaye akaja akawa kocha wa magolikipa. Kwa hiyo unaweza kuona kama vile tabia yao ya mchezo imekuwa ni ile ile, kwamba wakianza wao haijalishi mara nyingi wanakuwa chini ya mwalimu gani, desturi ya wachezaji ni kutaka kuupokea mchezo kwa kasi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia nasubiri kukiona leo, kwa sababu huyu ni mwalimu tofauti, lakini sifa na tabia za kiuchezaji kwa upande wa Azam dhidi ya Yanga kwa wachezaji wao zimekuwa ni zile zile. Kikubwa tu ni kwamba mimi naelewa kwa nini Azam wanafanya hivyo, kwa sababu msingi na mtaji mkubwa wa Azam wanapokutana na Yanga ni kutaka kuhakikisha kwamba wanafunga zaidi magoli, kwa sababu wanaamini ndo silaha yao kubwa kwenye kuwafanya wao wakaweza pengine kumdhibiti Yanga kikamilifu. Hawana safu yenye uwezo wa kuzuia kikamilifu kama ambavyo Yanga wanayo, na ndio maana Azam inabidi waanze hivyo. Lakini Kitu ambacho pengine wanataka kukifanya kuelekea mchezo wa leo, wajaribu kubalance nishati yao. Na ndio maana unakuta kama vile wanapoanza kwa kasi kubwa sana kwenye kipindi cha kwanza chote Azam ni kama vile
Huoni kwamba huo ni mpango kazi wao?
haujawalipa. Na ndio maana mimi najaribu kutoa pendekezo la kiufundi kwamba waufanye kwa ukubwa na kwa ufanisi kiasi gani.
Hakimu, mechi ya fainali ya Azam Sports Federation, Azam walianza chini sana ile mechi na mwisho wa siku wakaja wakapoteza.
Sasa mimi nazungumzia kitu ambacho kimetokea zaidi, yani yenyewe ni exception kwa sababu nimetoa mifano ya mechi tatu ambazo uanzaji wa haraka umekuwa ni zaidi. Pengine labda wameona kwamba labda wakianza kwa taratibu inaweza ikaleta kitu tofauti, lakini pia ni kama imeshindwa kulipa. Lakini mimi bado narudi pale pale kwamba wameanza kwa spidi ya chini Musa, lakini hawakupata bao.
Yeah.
Kwenye michezo yote mitatu ambayo nimetolea mfano Mkai, walipoanza kwa kasi ya juu walianza wao kufunga. Nimezungumzia kuhusu Amoa kuanza, Sopu pamoja na Rogers Kola. Kwa hiyo waanze kwa kasi ile ile, lakini ile nishati yao wajue namna ya kuitunza, isiwe ni dakika 45 zote za kwanza, hata baada ya kumshafunga goli nyinyi kasi yenu iko vile vile, kwa sababu ukweli ni kwamba kipindi cha pili kinapoanza tunawaona kabisa Azam wanaonekana kama vile pumzi zishaanza kupungua, moto unakuwa umepungua, na ndo pale Yanga sasa, kwa sababu wanaonesha ule ukomavu wao na uwezo wao pia, wanauchukua mchezo kirahisi na kwenda kuwaumiza Azam. Kwa hiyo mimi kwa pendekezo langu ni kwamba waanze vile vile, kwa sababu wakianza vile goli wanapata wao mara nyingi sana la mwanzo, lakini waweze kujua namna ambavyo wanaweza kuidhibiti nishati yao. Wakipata bao wajue namna ya kuja kujilinda pia kikamilifu, wampe pia mpinzani mchezo, kwa sababu wakiendelea tu kufunguka vile vile hata baada ya kuwa wamefunga, tushaona siku zote kwamba inakuwa ina backfire, ni kama wanajipiga risasi mguuni wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaweza kuwa na nafasi Mkai, licha kwamba mwalimu ni mpya, lakini pia kwa sababu walimu wote ni wapya, kutakuwa kuna chachu pia ya kutaka pia kusomana zaidi kiufundi. Nafikiri kuna maswali kadri mchezo utakavyokuwa unazidi kuendelea, yapo maswali ya kiufundi ambayo kila mwalimu atakuwa anamuuliza mwenzake, na itabidi majibu yapatikane kwa haraka kutoka kwa walimu wa timu zote mbili, na kuuliza swali hili unanijibu, kwa sababu kila mmoja ndo kama vile anaenda kumjua zaidi mwenzake kupitia mchezo wa leo. Lakini pia hii ina maana kwamba hata wale wachambuzi wa mechi, kwa sababu sifikiri kwamba wamepata tunasema footage ama mkanda wa kutosha wa kuweza kuwaona wapinzani wao kikamilifu. Kwa hiyo na wao pia watakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya kazi karibu na makocha wasaidizi na makocha wakuu kwenye kufikisha dondoo za hapa na pale kuhusu wapi pamepelea, wapi waongeze nguvu. Kwa hiyo maana na wao pia kazi yao itakuwa kubwa zaidi kutokana na ukweli kwamba walimu ni wapya na sifikiri kama wamesomana vya kutosha, kwa maana kwamba hawakuwahi kuwa wanashiriki ligi kwa pamoja, hawakuwahi kufundisha ligi yoyote wakiwa kwa pamoja kwenye timu tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo watakwenda kujuana zaidi ndani ya kiwanja kwenye dakika 90 za leo.
Musa Mwakisu, matokeo ya mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation, bila shaka baadhi ya wadau wengi walikuwa wanaipa nafasi sana Azam FC kutwaa lile taji kutokana na Yanga alikuwa mrundikano wa mechi, wametoka kule, wamesafiri, wameenda Mbeya. Je, matokeo yale yanaakisi kiasi gani kuelekea mchezo wa leo wa Ngao ya Jamii? Kwa sababu Azam FC ni kama wana maumivu, walikuwa wanalihitaji lile taji, lakini Young Africans wanataka kuendeleza pale ambapo wameishia.
Nafikiri ni hali tu ya kujiamini kwa upande wa Yanga, kwa sababu kwa misimu hii kadhaa wameweza kupata matokeo chanya mbele ya Azam FC, lakini kwa Azam pia watakuwa na kitu cha kujiuliza, kwa sababu watajiuliza kwamba kwa namna gani ambavyo wameweza kupoteza michezo kadhaa iliyopita dhidi ya Yanga, na lazima wataingia na mkakati madhubuti kuhakikisha kwamba wanapata matokeo chanya mbele ya Young Africans. Lakini Mkai, changamoto pekee mimi nafikiri inaweza ikawa ni uwanja, kwa sababu mazingira yake ya Mkwakwani ni tofauti namna ambavyo uwanja wa Chamazi ulivyo, uwanja wa Taifa jinsi ulivyo. Kwa hiyo tutegemee yani soka fulani ambalo inawezekana labda likatupotezea ladha kwa kiasi fulani kutokana na mazingira ya uwanja, kwa sababu hata hizi timu zimeshindwa kutrain siku moja kabla ya mchezo, wameweza kuzuiwa kuweza kutrain kutokana na namna ambavyo uwanja jinsi ulivyo, kwa sababu wahusika wanajaribu kuulinda ule uwanja. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo imeacha maswali maswali mengi sana kwa makocha pande zote mbili, kwa sababu wenyewe bado hawajafahamiana ni namna gani ambavyo timu zote jinsi zinavyocheza baada ya kuwa na makocha wapya. Lakini mechi ya Azam na Yanga mara nyingi sana imekuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa sana. Nafikiri mashabiki ambao wako neutral watafurahi kutazama namna ambavyo Yanga wanavyocheza dhidi ya Azam kutokana na ule ushindani wao wa mara kwa mara ambapo Yanga wanapokutana na Azam.
Nilikuwa napita sehemu Mwakisu, alikuwa anazungumza kwamba baadhi tu ya mashabiki wadau wanakuambia jicho langu leo nitamtazama Feitoto sana.
Jicho langu nataka nimuone Feitoto atafanya nini. Kauli hizi zinakuja kwa maana ya Feitoto ametoka Young Africans na wanajua ubora wao, wanaamini kile alichokitoa akiwa Young Africans atakitoa leo akiwa na Azam FC, na matarajio ya wengi ndio hivyo.
Yeah. Yeah. Young Africans. Azam. Yeah.
Na hata wewe Musa Mwakisu utamtazama kijana, japokuwa utatazama mechi yote.
Of course. Yeah, unajua Faisal Salum ni moja kati ya viungo wa Kizanzibari na Kitanzania wenye vipaji vya hali ya juu.
Yeah.
Kila mtu ameweza kuona jinsi ambavyo alivyocheza ndani ya Young Africans. Kuna muda alikuwa anachezeshwa chini, lakini baada ya kuja Mwalimu Nabi akampeleka katika eneo lake ambalo amekuwa akilizoea akicheza katika timu ya taifa ya Zanzibar, na kila mtu akaona ufanisi wake. Kwa hiyo watu wengi watajaribu kutizama ni namna gani ambavyo Faisal ataweza kukop yale mazingira ya kucheza dhidi ya waajiriwa wake wa zamani. Lakini kwa kipaji Faisal mimi sina shida naye. Nafikiri ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa, amecheza michezo mingi ya kimataifa, michezo mingi ya kiushindani. Nafikiri inawezekana ikawa ni mechi ambayo haitoweza kumpa tabu sana, kwa sababu kwanza anacheza na watu ambao anawafahamu na pia ni mmoja kati ya wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu.
Sawa sawa.
Yes, tuende tukawasikilize makocha wa pande zote mbili, halafu baada ya hapo tutaenda kumsikiliza kocha Juma Mwambusi.
Sasa yeah.
Nilisema hapo awali kwamba huyu ni kocha ambaye amevinua vikosi vyote hivi.